Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hii ina maslahi mapana ya kitaifa, ya kiuchumi, ya kisiasa, ya kijamii, ya kukuza haki msingi za binadamu. Na kwa kuwa kesi hii ina Watanzania walio wengi wanaifuatilia kwa karibu, na sisi ni chama cha siasa na tunayo maslahi ya ndani ya kesi kwa ajili ya kukuza na kustawisha demokrasia ya Tanzania. NCCR Mageuzi tumemwagiza wakili wetu ambao ni mkuu wa idara ya katiba na sheria, wakili msomi Boniface Mwabukusi na wenzake watatu waweze wakaungana na wenzao wakina wakili msomi Peter Kibatala pamoja na mawakili wengine katika kuhakikisha haki inatendeka na kuangalia maslahi ya jamii kwa pamoja ndani ya kesi hii, na sisi NCCR tukiwa ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Kwa hivyo NCCR tutaunganisha mawakili wetu wanne ndani ya kesi hii, na wakili Kibatala tumeshamweleza hilo na tumeshafikiana kwa namna hiyo. Na pia tuko hapa kwa sababu tunawapa Chadema solidarity, tuko nao kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha sio tu kustawisha Chadema au kustawisha NCCR, kuhakikisha maslahi mapana kwa taifa la Tanzania. Na katika msingi hiyo tumeangalia haya mambo ya kiuchumi yanayoendelea nchini, mambo ya kijamii yanayoendelea nchini, ugonjwa wa corona ulivyotamalaki nchini, watu wanavyopoteza maisha. Na kwa kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan alishasema kwamba anaondokana na madhila yote ya serikali ya awamu ya tano, anaondokana na dhuluma za serikali ya awamu ya tano, na haya yalitokana na serikali ya awamu ya tano. Ufujo hizi zilitokana na serikali ya awamu ya tano, mashtaka yalitokana na serikali ya awamu ya tano. Tunaishauri serikali ikubali kuja kwenye meza ya mazungumzo, tuondokane na shauri hili waweze kuliondoa, tuje kwenye meza ya mazungumzo, tutafute mwafaka wa kitaifa. Kwa kuwa jambo hili lina suluhu zaidi ya kisiasa kuliko ya kisheria. Wanasema hakuna anayepata ushindi mahakamani. You better have a bad settlement outside the court rather than to have a good judgment in the court. Kwa sababu itazidi kujenga uhasama, itazidi kujenga chuki. Hebu tuwe na meza ya mazungumzo, tumalize jambo hili kwa maslahi mapana ya mama Tanzania, na hili linawezekana. Na sisi NCCR Mageuzi tuko tayari na tumeshaongea na wenzetu tunaojumuisha. Mnaona hata ACT walikuweko, Chadema tuko pamoja, hata na wengine waliko madarakani. Hebu tuje kwenye meza ya mazungumzo tulimalize jambo hili na mengine makubwa, tuanze kufikiria sheria kandamizi, tuanze kufikiria namna gani ya kupambana na corona katika nchi hii. Uhai wa Tanzania unaondoka, kuliko kufanya mambo yanazidi kutuharibia ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Kimataifa kesi hii haitujengei credibility yoyote kabisa. Tuliongea hata na Wamarekani juzi, inaonekana ni fedheha kwa Tanzania. Tanzania chonde chonde, serikali iliyoko, ni rai yetu tuje kwenye meza ya mazungumzo, tuwe na national dialogue. Hakuna atakayeshinda kwenye kesi hii kwa kuwa sote tunajijalisha kama taifa. Asanteni sana.
NewVisionVTCDrivingSchool ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTCDrivingSchool kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.